Rapper Young Lunya kutokea hapa nchini Tanzania, Mbuzi, rasmi ametangaza kwamba hivi karibuni anatarajia kuja na albamu yake mpya ambayo ameipatia jina la Mbuzi. Of course, bila shaka hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza tangia pale ambapo Young Lunya ametambulika kwenye muziki wa hip hop kutokea hapa nchini Tanzania. Na Young Lunya ameweka wazi hilo kwamba anatarajia kuja na album kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hata hivi sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na post ambayo ameweza kuiweka huko. Lakini pia vile vile ameweka wazi official track list ambazo itakuwa ni ngoma zinazopatikana kwenye albamu yake ya Mbuzi, na akiwa ameweza kuwashirikisha pia wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania, lakini nchini Kenya pia, lakini kule nchini Marekani akiwa ameweza kumshirikisha msanii mmoja pia. Na miongoni mwa wasanii ambao wanatokea hapa Tanzania ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikika kwenye album hii ni pamoja na Jay Melody, lakini Abigail Chams, D-Voice kutokea kwenye record label ya WCB, Marioo Totobadi na pia bila kumsahau Mixinga pamoja na Country Boy Country Wizzy, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kupewa collaboration kupitia kwenye album ya Mbuzi. Na kwa upande wa tracklist ambazo zitakuwepo kwenye album itakuwa ni jumla ya ngoma 11 ambazo itakuwa zipo kwenye album ya Mbuzi. Na kama ambavyo nilikwambia before, Young Lunya amewatambulisha mashabiki wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kuna hii post ambayo ameweza kuiweka hapa na ikionyesha pia tracklist ambazo zitakuwepo kwenye album. Na nikiangalia hapa itakuwa album ya Mbuzi itakuwa imebeba jumla ya tracklist 11, kwa maana ngoma 11 ambazo zitakuwepo kwenye album ya Mbuzi. Na kwa upande wa caption ambayo alikuja kuiweka hapa ni caption fupi tu ambayo inasomeka the official track list of the album Mbuzi, pre-order the album dropping soon and tag your favorite featuring artist. Na nikiangalia kwa upande wa tracklist hapa, tracklist namba 1 inafahamika kwa jina la Mbwa Mwitu. Hii ni ngoma ambayo before, kabla ya album, ilikuwa tayari imeshatoka na ilifanya poa pia. Tracklist namba 2 inafahamika kwa jina la Watoto wa Juzi. Ni ngoma ambayo amemshirikisha Sugu pamoja na Country Wiz. Lakini tracklist namba 3 inafahamika kwa jina la Nduki. Ni ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Dutchville. Tracklist namba 4 inafahamika kwa jina la Natoka na Nani. Ni ngoma ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones, Papa OG, msanii kutokea kule nchini Kenya. Lakini tracklist namba 5 inafahamika kwa jina la Shimain. Hii ni ngoma ambayo amemshirikisha J-Rocks. Tracklist namba 6 inafahamika kwa jina la Toxis, akiwa ameweza kumshirikisha Abigail Chams. Tracklist namba 7 inafahamika kwa jina la Hatuna, akiwa ameweza kumshirikisha Jay Melody. Lakini tracklist namba 8 inafahamika kwa jina la Noma, akiwa ameweza kumshirikisha Marioo. Tracklist namba 9 inafahamika kwa jina la Fem. Ni ngoma ambayo amesimama mwenyewe tu na hakumshirikisha msanii yoyote ule. Lakini tracklist namba 10 inafahamika kwa jina la Maua, akiwa ameweza kumshirikisha Mixinga pamoja na D-Voice kutokea kwenye record label ya WCB. Tracklist namba 11, na hii itakuwa ni ngoma ya mwisho kwenye album, ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tungi, na hii ni ngoma ambayo amesimama mwenyewe na hakumshirikisha msanii yoyote ule. Kwa hiyo hizo ndio tracklist 11 ambazo itakuwa zinapatikana kwenye album ya Young Lunya, ambayo album yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni ikiwa imepatiwa jina la Mbuzi. Na kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kusalia na Mshindo TV kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.